Guys, mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Charles Msabia. Okay, tupo hapo kwenye chumba cha maombi cha Papa Ilangi. Papa Ilangi bwana ana mambo mengi sana ambayo anayofanya hapa kwake, hasa masuala ya kiroho. Kwa wale ambao watu wasio wa kiroho hawawezi wakamuelewa, lakini kwa wale ambao watu ni wa kiroho wanaweza wakamuelewa. Tupo naye hapa, tutapiga story moja mbili tatu. Pia atakuwa na mafundisho ambayo atakayatoa kwa njia ya online, ambayo atazungumza na wapendwa, watu wa mataifa, watu ambao wameokoka, watu ambao wanasali kila siku makanisani na hao ni matunda. Atakuwa na mengi sana ambayo atakayozungumza na ulimwengu mzima kupitia Sadi TV. Kwa hiyo twenzetu kwa Ilangi tusikilize mafundisho ambayo atakayokwenda kuyatoa kwa ulimwengu mzima ule ambao utakaomtazama kupitia Sadi TV. Twende tukamtazame na tuweze kusikiliza mafundisho yake. Ikiwa utakuwa na swali, utaweza kumswali au utatuandikia pale chini kwenye comment, au utampigia simu, maana tutalazimisha tu namba zake za simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Asante sana. Twende pamoja, twende kwenye chumba cha Papa Ilangi kinachopatikana katika viwanja hivi vya.
Mshukuru Mungu kwa muda huu ambao tulio nao, ambao ni muda mzuri ambao Mungu ametuneemisha ili tupate kuongea mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na nilikuwa nikiongea kwenye maaudio kila leo habari ya watu wanaishi makanisani lakini bado wako chini ya vifungo vya kimapepo. Niliongea kwa nini niongee kwamba watu wako kanisani na bado wako kwenye mafungo ya kimapepo. Utakuta mtu yuko kanisani ni Mkristo mzuri, lakini ndoto anazoziota za kubebwa, wachawi wanambeba, sijui anaota vitu vibaya na kulishwa kwenye usingizi. Sometime anaota anazini na watu kwenye usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote mambo nilitaka nioneshe kwa sababu nilikuwa nikitumia audio, lakini leo nimekuja live kabisa. Mungu mwema, Mungu ashukuriwe, alipae nafasi ya kuongea na taifa la Mungu, ya kuongea na wana wa Mungu. Kwa nini watu wako kanisani na bado wamefungwa na kamba za giza? Nilianza kuongea nikasema kwamba inafuatana hata na mahali ulikozaliwa. Wako watu wamezaliwa kwenye nyumba ambazo hazina ripoti na Mungu kabisa. Maisha yao yote yako kwenye uchawi. Hao wakikuzaa, ile pepo ya uchawi lazima itadai madai kwako. Wako watu wanalaana, na huyu aliyekuzaa akiwa chini ya laana, lazima ile laana idai kwamba huyu hawezi kumtumikia Mungu kwa sababu bado tuna madai naye. Na haya mpaka yanaomba maombi ya ufungulivu. Maombi ya ufungulivu ndo yanaondoa laana za ukoo, ndo yanaondoa laana za familia. Ziko familia nyingi ambazo ziko chini ya laana. Hapa nataka nikujie kabla hatujaenda kwenye maombi, nikusaidie kidogo mwana wa Mungu. Yawezekana unajitahidi kutumika kazi ya Mungu lakini haiendi. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu yako madai yanayodaiwa kwenye maisha yako. Yako madai ambayo pepo wanadai kwako. Yako madai ambayo damu imekuwa damu ya laana ambayo inadaiwa kwako. Kwa hiyo hauwezi endelea mahali popote pale na hauwezi endelea na huduma ikiwa Mungu hajakufungua. Watu wengi wanafanya kazi ya Bwana lakini bado wako kwenye vifungo. Watu wengi wanafanya kazi ya Mungu lakini wanaota ndoto za hatari, ambao wako kwenye mazingira ya dhambi. Huku anatumika kazi ya Mungu, huko bado yuko chini ya vifungo vya kimapepo. Dhambi anatumika nayo na kazi anatumika. Hatuwezi kufungua watu waliofungwa. Duniani wako watu wengi wamefungwa, wanahitaji manabii, wanahitaji watumishi wa Mungu walio na viwango vya kuwafungua. Na mimi leo nataka nikusaidie. Kwa nini mtu yuko kanisani lakini bado kuna damu inayodaiwa kwake? Acha nianze na kitabu cha Yeremia 22 mstari wake wa 23, ambapo Biblia inasema namna hii. 22:23 Yeremia. Nataka niende na wewe polepole mwana wa Mungu. Mungu akusaidie sana ili upate kuelewa kwa nini unakuwa ndani ya kanisa na bado kuna mambo ambayo yanakufunga. Ni kweli unaweza kuwa ndani ya kanisa lakini bado unatumikia vifungo vya kimapepo, lakini haujui kama unavitumikiaje vifungo vya kimapepo namna hiyo. Leo nakujia na Yeremia 22:21, nataka nianzishe hapo hata mtafika 23. Nasema hivi: mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitasikia. Lakini ulisema sitasikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokusikia sheria ya Mungu. Jambo la kwanza, wakati mtu anaingia kwenye mafanikio huwaga hataki mashauri. Wakati mtu anakuwa katika ujana, damu ya ujana inaweza kukufanya wewe kutokumsikia Mungu wala kutokumjali Mungu wala kuona Mungu si kitu kwenye maisha yako. Sehemu ya pili, Mungu anasema hivi, sikiliza. Baada ya wewe kutokumsikia Mungu, Mungu anasema kwenye vesi yake ya 30, anasema namna hii. Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa, hata akiketi katika kiti cha enzi cha ufalme hatafanikiwa. Sikiliza, huyu ambaye Mungu amekwisha kumlaani kwamba hatofanikiwa, hakikuzaa wewe. Wako watu wamezaliwa kwenye nyumba ya umaskini, hawa hawawezi kuendelea mpaka maombi ya ufungulivu, mpaka Mungu amsaidie kwenye maombi ya ufungulivu, ndipo anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo yule aliyekuzaa yuko namna gani? Yule aliyekuzaa akiwa yu amekuzaa chini ya laana, nawe mtoto utakuwa chini ya laana. Kwa hiyo nimesema na wanaume wenzangu, nimesema na akina mama kwamba tuwe na mwisho mzuri ili tuwaachie watoto wetu na wao nafasi nzuri. Mwisho wako wewe ndio maandalizi mema ya watoto ulio nao. Maana maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Ezekieli 16:44, 16:44 nasema hivi: tazama, kila mtu anayetumia methali atatumia methali hii juu yako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo atakavyokuwa binti yake. Sikiliza, ukienda kuoa mwanamke ambaye mama yake alikuwa kahaba, jua naye atakuwa kahaba. Asipopata maombi ya ufungulivu, ile pepo itamdai, hapana, huyu ni mtu wetu, huyu ni damu yetu. Yako madai yanayodaiwa mama yake ya ule uliyemuoa, ukaenda kumuoa alikuwa mchawi, ile pepo ya uchawi itamdai yule binti kwamba hawezi kufanikiwa kwa sababu yuko na agano letu la kiuchawi ambao wanadai. Na haya ndiyo mambo yanafunga watu kutokumtumikia hata Mungu. Kuna watu wanamtumikia Mungu lakini bado wako kwenye vifungo. Watu wanatumikia Mungu lakini bado wanadaiwa. Pepo zinawadai kwamba huyu bado yuko wetu, hawezi kumtumikia Mungu. Sikiliza, hata upande wa wanaume pia. Yesu kuna masemi Yesu ameyaongea hapa kwenye kitabu cha Yohana 5 mstari wake wa 19. Yesu anaongea hivi, 5:19 Yohana, Biblia inasema hivi. Yesu mwenyewe hapa ndiye anasema, basi Yesu akajibu akawaambia, kweli kweli ninawaambia ninyi, mwana hawezi kufanya neno kwa yeye mwenyewe tu, lakini anafanya kama afanyavyo Baba, kwa maana yote anayoyafanya Baba yule mwana atayafanya. Wewe binti unaye kwenda kuolewa kwa kupurapuka, huyo kijana naye kuoa, wazazi wake wako namna gani? Ndio maana sisi hatuwezi kupurupuka na hatuwezi kuachia watoto wetu wapurupuke katika kuoa. Tunajua ili taifa, hii nyumba ameingia ndani, ameenda kuingia kwenye mazingira gani. Kwa hiyo baba alikuwa kawaoa huyo mtoto aliyeoa binti yako wewe mama, hata rizika na mtoto wako. Sikiliza, kama alikuwa na nyumba ndogo na huku anaoa mtoto wako pia atamuacha hapa, atakuwa na nyumba ndogo pia.
Kwa hiyo yote aliyatenda baba lazima yule mwana naye ayatende. Na ukitaka kunusurika kwa haya matatizo, wewe zamilia maombi ya ufungulivu, wewe zamilia maombi ya deliverance. Mungu akusaidie, Mungu akufungue hata utumishi wako. Nani katika wazao wako aliyetembea na Mungu? Nani katika wazao wako aliyefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu? Yawezekana alikuwa akifanya kazi ya Mungu mguu ukiwa ndani, mguu ukiwa nje. Hata mwanaye pia atakuja kuifanya kazi ya Mungu vivyo hivyo. Kwa mashauri yangu nataka niseme kwamba leo imekuwa siku kubwa, leo ambayo tumekutana live mahali popote ulipo. Huyu anayesema nawe leo ni Nabii Ilangi wa Mseke nikiwa Tanzania hapa. Nataka niongee nawe kwa sababu yawezekana mambo unakwenda kuyafanya haufanikishi. Kuna watu ambao wako na wivu na maisha yako, na atakunasa yale wivu yao kupitia wewe katika nyumba yako. Hamko sawa na Mungu, hamko vizuri na Mungu. Unapokosa kuwa vizuri na Mungu, jua kwamba kile utakachokifanya hakitafanikiwa. Mungu akubariki mahali ulipo. Neema ya Mungu iwe nawe. Naamini kwamba leo itakuwa funguo kubwa. Yawezekana uko kanisani, lakini ndoto unazoziota ni ndoto za ajabu. Yawezekana uko kanisani, lakini mambo unayotumikishwa, wachawi wanakubeba, iko roho inayokufuatilia. Jua nyuma yako kuna mahali ambako kuna roho iliyokuwa sababu ya ikufuatilie kwenye maisha yako. Kama roho isingekuwepo haingekuwa hivyo. Kwa hiyo mpendwa, zamilia katika maombi. Hii ndiyo lengo langu. Ukitaka kufanya hata biashara, muoneshe Mungu kwamba naenda kwenye biashara. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu, weka Mungu mbele. Mwambie Mungu, nataka nifanye kazi fulani, nataka nikutumikie. Tangu leo, kama kuna agano iliyosababishwa na wazazi, mimi simo. Mungu akubariki mwana wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema hivi. Sikiliza kwenye kitabu cha Maombolezo, Maombolezo 5 mstari wake wa 7. Maombolezo 5 verse yake ya 7 inasema hivi: baba zetu wamefanya dhambi, nao hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Waliofanya dhambi wamefanya, lakini cha ajabu sisi tunatumikia maovu yao. Haya ndiyo laana. Laana inakaa katika damu. Laana inahama, wapendwa. Si kwamba unaweza ukasema unapurupuka nimeenda kumtumikia Mungu. Lazima uvunje maagano yako, maagano unayodaiwa kwenye ukoo wako. Anza kumwambia Mungu, nataka nikutumikie, naenda kwenye kazi yako. Tangu leo, ikiwa kuna mambo yaliyotendeka kwenye agano kabla ningali tumboni, aidha nimezaliwa, ninasema tangu leo kwa jina la Yesu Kristo, vunja maagano. Utakuwa mtumishi mzuri, hakuna madai atakayodaiwa nyuma yako. Utatembea na neema ya Mungu, maana kuna mahali watu wanakwenda kuharibika pia. Sikiliza maneno haya kwenye Ezekieli 16 mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi, 4 inasema hivi: na kwa habari za kuzaliwa kwako, kwa siku ulipozaliwa, siku ile uliozaliwa. Watu wengi wanaharibikiwa siku ya kuzaliwa. Anaweza kuzaliwa akiwa mnaziri, anazaliwa akiwa mnaziri, lakini wale waliomzaa wanamchanganya, hawana ripoti na Mungu wao. Sikia mpendwa, unaziri unaweza kuzaliwa nao kweli, lakini ukafika wakati wa kuzaliwa, siku uliozaliwa wamefanya na michiriko, wametambikia, wamekunywa mapombe, wamevuta masigara, wamezini. Siku uliozaliwa kwa sherehe yako wamezini. Ile pepo ya uzinifu itakutamani na wewe, itakufuatilia, maana siku ile. Ndio maana wanasema hapa, yawezekana kitovu chako hakikukatwa. Hii kitovu kukatwa ni connection kati ya laana ya wazazi na wewe mtoto. Ndio maana watoto wanapozaliwa tunawapeleka kwenye madhabahu, tunawapeleka kwa watumishi wa Mungu. Peleka mtoto kwa watumishi wa Mungu, wamuombee Mungu awasamehe kwanza dhambi ya asili, alafu wanaomba connection yoyote ile ya laana, yote iliyotendeka, yote iliyofanyika, Mungu aachanishe kabisa laana na wewe. Sikiliza, utakuwa mtoto mwema. Watu wengi wameharibikiwa hapa. Amezaliwa akiwa salama, amezaliwa akiwa vizuri, lakini amefika mahali wameharibikiwa. Ndio maana huwezi kuendelea. Hata watu wengine wanachuruza hawezi kuendelea. Yako madai Kwenye familia yako, baba yako, mama yako hawakuwahi kuwa matajiri. Wewe unadandia utajiri. Huo utajiri hautaenda sehemu. Labda udandie huo utajiri ukiwa na Mungu. Mungu akuondolee malaana ya umaskini. Laana ya umaskini ikiondoka, hapo hapo unaingia kwenye utajiri na utafanikiwa na utafanya mambo makubwa. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, mwana wa Mungu. Leo nimekujia live, nataka nikupe namba yangu ya simu. Andika alama ya kujumlisha, alafu naandika 22, andika 5, andika 7. Kumradhi, nasema alama kujumlisha 2557 75 28 47 995. Andika namba hiyo, itakusaidia. Nafikiria muda huu tulionao ni muda mzuri. Nitafute hata inbox. Yawezekana unachuruza lakini hauna maendeleo. Yawezekana kile unachokifanya hakiendeki. Unajua ni kwa nini? Hata katika ndoa ukiingia na bado uko kwenye vifungo, hautaishi mpendwa, hautakaa ndani ya ndoa, maana kuna madai unayodaiwa. Yako madai unayodaiwa kwamba wewe hauwezi kuishi na mwanamume mmoja, kwamba ni mahali ulipozaliwa, sehemu ulikotokea, umetoka sehemu gani, umetoka mahali gani, ni wanani waliokuzaa, mahali hapo umezaliwa ndiko kumebakia kitovu chako, connection yako. Yawezekana walitambikia ulipokuwa tumboni, na ndio maana huwezi endelea. Mimi nataka nisimame nawe leo kwa muda huu mfupi ambao umenifuatilia. Ndoa yako haina amani, hata biashara hauwezi kuendelea, unachokifanya chochote kile hauwezi endelea, kwa sababu kuna laana ambayo iko nyuma yako. Kuna laana unayodaiwa. Hata Ukristo wako ni wa kusuasua, ni kwa sababu kuna laana. Nataka niombe na mtu leo, nataka niseme haya ni maisha ya mtu binafsi. Habari ya laana usiadai kwa mwingine, angalia Mungu peke yako. Bwana, yawezekana mimi kweli huyu mtumishi wako Ilangi amekumbusha kwamba kuna laana inayodaiwa kwenye familia, ndio maana hata nikaenda haviendeki. Kuna matambikio yamekufunga kwenye mambo mbalimbali. Kuna matambikio yaliyofanyika, kuna damu inayodaiwa kwenye maisha ya hiyo familia. Ziko familia maisha yao wao waga waolewe. Sasa wewe uende kuolewa, uende kumuoa huyo sasa. Kuna familia laana yao wao hawawezi kutajirika, maisha yao ni umaskini. Ndio uende kuolewa sehemu hiyo, au uende kuoa hapo, huyo aje kuzaa watoto na wanaye wote hawatafanikiwa. Amen. Sikiliza sehemu ya pili. Yako familia ambao maisha yao ni ulevi tu. Sasa uende uoe kwa hiyo familia ya walevi, maisha yako ile damu ya laana, ile agano ya laana itadai huyu mtoto hawezi kuwa Mkristo, lazima anywe pombe. Hata angekuwa kanisani atakunywa pombe tu, maana kuna madai inayodaiwa. Yaani hapa kuna mambo yanayoharibika, na hivyo watu wengi wameharibikiwa. Dunia ya leo watu wameharibikiwa, lakini wanajiona kuwa sawa, lakini kumbe sio sawa. Nataka niombe na wewe, mambo yako hayaendi vizuri. Nataka niombe na wewe, yawezekana huduma yako unayotenda haiendi vizuri, unachuruza lakini hauendelei, ndoto unazoziota za ajabu, lakini bado uko kanisani, unatoa sadaka, unatoa sehemu ya 10, unaabudu kabisa ipasavyo, lakini bado uko kwenye vifungo. Hauwezi endelea mpendwa, mpaka maombi ya ufungulivu. Unaweza kubatizwa, haina shida, ni halali ya mtu kubatizwa, lakini sasa vunja kwanza maagano, ndio yanazuia usiendelee. Naomba niombe na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yako maagano ambayo yamesababisha hata watu wako wasiingie kwenye Ukristo. Yako maagano ambayo yamefunga watu wasiendelee hata kiuchumi. Nami nimesimama leo nikikata maagano yale kwa ule mpendwa, kwa ule mama, kwa ule baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kinachodaiwa kwa huyo mpendwa nimekiharibu nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachodaiwa kwa hii familia nimekiharibu nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachodaiwa kwa huyu baba kwenye kazi yake anafukuzwa kila leo. Huyu mama hata akiomba kazi hana kazi, ni kwa sababu kuna madai inayosema hawezi fanikiwa. Wengine mpaka kwenye maakaunti wanaibiwa mafedha, wengine mpaka ni magonjwa kila leo, anaishi kutumikia magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo maagano yote ya magonjwa, hizo hewa hewa ninaziteketeza katika jina la Yesu Kristo.
Kila damu iliyodaiwa na kila agano iliyodaiwa kwa huyu baba, kwa huyu mama, nimetangaza tangu leo kwisha. Ndoto mbaya nazoziota kila leo za kupelekwa, za kuzini na watu, mara makaburini, mara majeneza, zote kwisha tangu leo kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni safari ya kwanza nikisimama na mpendwa huyu katika maombi ya kuvunja maagano, hata nachuruza endelei, agano la kuomba, agano la kutokuendelea nimelivunja kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka zako, pokea mafanikio tangu leo. Mungu abadilishe badala laana iwe mafanikio. Wote wanaokufuatilia kwenye maisha yako tangu leo iwe mwisho. Mungu akubariki na neema ya Bwana iwe nawe. Amen.